Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Jana kama mnavyokumbuka au kama mnavyojua, ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwana dada Kajala au mama mkwe wake na Rayvanny. Mambo yalikuwa ni mengi, mambo yalikuwa pale ni burudani kabisa, tuweza kuona party ilikuwa ni kubwa. Unaona watu walikuwa wanametea zawadi, tuliona watu wengi wengi sana, mastaa tofauti tofauti walikuwepo pale. Lakini pia wanasema kwamba sherehe isingenoga endapo mkwe asingetokeza ambaye ni Rayvanny Vanny Boy. Kwa hiyo Rayvanny sasa hivi tukiachia kwamba jana aliweza kumposti mwanadada Kajala na kumtakia heri ya kumkumbu ya kuzaliwa mwanadada yule, lakini bado haikutosha, haikuishia pale. Rayvanny usiku wakati wa party alifika pale na mambo yalikuwa ni burudani sana kiukweli, watu walikuwa wana enjoy nini. Rayvanny akawa ametoa mazawadi tofauti tofauti, akatoa pesa nyingi sana kwenda kwa mama mkwe wake yule, vitu kama vile. Maisha yalikuwa ni burudani kiukweli. Kwa sisi tunaweza kusema kwamba ni official confirmed ya kwamba Rayvanny na ile familia wameshaunganishwa, maana yake ni kitu kimoja. Yeye kwa mama Paula, ni pia ni mama yake. Kwa mambo ni burudani. Sasa hii kitu ndio nasema kwamba this moment ndo Paula Fahyvanny anaweza kuwa anapitia wakati mgumu sana, akiona hivi, akiona mapicha picha, ma video wakiwa wote, lazima ajisikie vibaya zaidi na zaidi. Lakini nasema kwamba yote ni sehemu ya maisha, unatakiwa uwe imara, upambane na usikate tamaa katika maisha yako. Hebu tuangalie kwanza video Rayvanny akiwa na Paula kwenye shughuli ya jana kwa mamao ambaye ni Kajala. Kama nilivyotoka kuangalia video, Rayvanny amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram pale na kusema kwamba sisi twakesha popo, huku akiwa na karembo kake kabisa ka Paula, wana enjoy kabisa kwenye ukumbi. Yeye anasema sisi twakesha popo na hatuwazi kabisa maisha mengine kama kawaida. Kwa baada ya kusema hivyo, comments za watu zilikuwa ni nyingi sana hapa. Walikuja kila mtu akaja kuingia la kwake, wengine wanampongeza, wengine wanamwambia lakini unachokifanya petroli na kuhusu. Wanasema kwamba kwa mfano, wanasema kwamba nimemwona Fahyvanny yupo sheli, kwa hiyo jiandae uende ukachomewa ndani. Kwa hiyo hapo wanatishia wale kwamba siku hizi wanajua petroli na trend sana kuliko kitu chochote Tanzania, kwa sababu imefanya tukio kubwa sana hivi karibuni. Sasa baada ya Rayvanny kwa ameposti, maoni ya watu ni mengi. Hapa anasema kwamba nataka nipate mtu wa Mbeya na mimi nasikia wanaume wa Mbeya wanajua sana mahaba, wanajua sana mapenzi. Wanasema kwamba nilitaka ni sawa kumtagi au usharala shogangu Rayvanny huku kumekucha. Wanasema kwamba twakesha popo ya, kama kawaida bana, tuendelee kukesha popo na mpenzi wako. Wanasema kwamba jamani, promo zote za vitanda. Okay, huyu matangazo. Wanasema kwamba chui akamla swara bwana. Haya, endelea kuenjoy. Chui mwenyewe sio kama mpaka mnaanza kufanana isee. Du. Haya bana, ngoja mimi nipumzike. Kwamba Rayvanny pamoja na Fahyvanny, Rayvanny pamoja na Paula wameanza kufanana. Kwa hiyo na yeye inabidi aitwe Pauvani kwa sababu yeye alikuwa ni Rayvanny, yule alikuwa ni Fahyma akajiita Fahyvanny. Huyu hapa anaitwa Rayvanny, kwa hiyo na huyu anaitwa Pauvani. Mambo hayo burudani kabisa. Wanasema kwamba kwa nini umenicrop labda, ha? Katema Masanja anasema kwa nini umenicrop labda sijui. Huyu anasema kwamba umenikosa chui. Wasiopenda hii kapo watakufa mbona. Umenikosha. Anasema kwamba penzi jipya mjini, sisi tuna enjoy. Huyu anasema kwamba mtoto anaangalia katuni anakesha. Ilikuwa ni maneno ya Mwijaku kwamba mtoto anaangalia katuni anakesha, mambo ya ajabu ajabu. Wanasema kwamba gain with okay. Wanasema kwamba da Fahyma anatoneshwa tena kwenye mshono, alikuwa ameshonwa, sasa ameanza tena kutoneshwa pale pale aliposhonwa, mambo yazidi kuwa mabaya kwake. Pole Fahyvanny. Unasema kwamba Fahyma ndio umemwacha mazima kweli Rayvanny, unakosea kumbuka. Wewe DJ Omcrazy anasema kwamba maelekezo brother, tuanzie wapi tuishie wapi? Wanasema kwamba Vanny Boy anasema kwamba wataachana tu.
Wanasema kwamba say something nice, anasema kwamba eti sio vizuri, kameforce hadi kameonekana. Anasema kape mimba ukaache WCB for life. Watu wana mambo, eti kapachike mimba afu kaache WCB for life. Sisi hatunaga jambo dogo. Wanasema kwamba one love brother, wanasema kwamba kumekucha jamani, mambo ni moto. Wanasema kwamba kwenye birthday ya mama sio haya bana, nyie mnakesha popo. Wanasema kwamba mwachane kwa jina la Yesu. Wanasema kwamba mtaachana tu RAYVANNY na Zeril Paula Kajala, mi nawaambieni. Wanasema kwamba angekuwa mzuri si ungelinga sana mbwa wewe, lakini kwa sababu sio mzuri sisi wala hatutishi wala tutemeki, hatushtuki kwa lolote. Wewe RAYVANNY endelea tu kuenjoy na huyo mwanamke wako. Wewe unasema kwamba chui ni moto. Wanasema kwamba siku ukimwacha huyo mtoto akikuchoma moto hatutashangaa kwa kweli, sio kwa mahaba hayo unayompa. Umemdekeza mtoto, mtoto umempagawisha mpaka aelewe kinachoendelea, ashike kipi aache kipi. Wanasema kwamba mimi nawapenda sana mpaka nawapenda tena tena na tena, muoane jamani niweze kufurahi. Wanasema best friends, wanasema kwamba chui. Huyu anasema kwamba kaka kama kaka tunakupenda sana. Anasema nasikia Paula bado ni bikra. Wanasema kwamba kapende kana deserve kupendwa sana, katoto ni kazuri. Wanasema kwamba na hako kaze kakishazeeka ukaache chui. Okay, na kakishazeeka si kushakazalisha. Nasema vidogo vya njia panda itende nzonywe. Wanasema kwamba ni hatari, mtoto mzuri. Wanasema kwamba chui, endelea baba kuenjoy maisha. Wanasema kwamba mchumba wangu huyo ni Zeriri Paula Kajala fake. Wanasema kwamba jinsi ya kula chakula bila kufumbua mdomo. Wanasema kwamba I believe that I will success music. Okay, mtangazo. Nimemwona RAYVANNY Sheli, so chunga blaza, mambo yatakuwakia, maana sivi ni mwendo wa Sheli tu. Huyu anasema kwamba RAYVANNY unachokifanya sio kizuri kwa mtoto wa mwenzi, kwa mtoto wa mwanamke. Anasema mimi ndiye nilimuzia hayo mafuta, alichukua lita 5 kwenye gari la lita 3 akasema ya akiba. Kwa hiyo RAYVANNY kachukua mafuta ya petroli. RAYVANNY jichunge sana. Huyu anasema kwamba mambo yanaenda kasi sana, njoo jifunze. Okay, huyu anasema kwamba RAYVANNY una mambo kweli, una enjoy, yupo kwa mama mkwe sio? Anasema kwamba huyu anasema angekuwa mzuri sungeringa sana umbwa wewe. Anasema kwamba my blood. Anasema kwamba ki mwache kwa jina la Bwana. Watu wanaombea waachane, lakini Mwenyezi Mungu kama hajapanga kuachana hawataachana na wataendelea kuwa wote siku zao zote za mahusiano mpaka siku za mwisho watakuwa wote. Kwa hiyo unasema waachane, unajisumbua. Hawa hawataachana, Mwenyezi Mungu ndo kapanga wote, that's why wapo wote. Uona maoni gani? Uweke comment yako basi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.